Tumekuwa tukiwauliza kwamba kwa nini mnafanya hivi, na wao wanasema bwana, wanaotunga sheria ni wabunge wenu. Sasa kwa maana hii, kwa sababu tumekutana na mbunge, inatakiwa tumwambie kabisa kwamba hata kama wanatunga sheria, kuna sheria zingine wanatakiwa waziangalie. Hii sheria nafikiri kwa mfanyabiashara lazima awe mwizi tu, ili aweze kufanya biashara lazima uwe mwizi, kwa sababu huwezi kuagiza mzigo wako. Wakati mwingine tunakuwa na mikopo benki, umekopa benki, ni muda wa marejesho, unatakiwa urejeshe mzigo wako. Umenunua labda 10,000 na muda na wateja hawapo, mteja unatakiwa umvutie uuze hata 9,000, lakini wao watakuja kukupigia hesabu kwamba hii 9,000 uliouza lazima tuchukue kodi. Sijui kama kuna mfanyabiashara anaweza akaendelea. Kwa hiyo kero kubwa ninayoiona mimi kwenye hii sheria wanayopiga kodi kwenye wanapokadiria, wanapokuja kuangalia kwenye mauzo, mzunguko, wakati mwingine watakwambia mzunguko wako unafika milioni 200, lakini kimsingi hata milioni 30 wewe hujawahi kumiliki. Yaani ile kushika tu milioni 30 kwamba benki labda nina milioni 30 au nina milioni 10, hamna. Lakini unaweza kwenda TRA wakakwambia bwana, wewe mauzo yako, mzunguko wako unafika hata milioni 300, unatakiwa uingie VAT. Sasa hiki kitu wakati mwingine kama wafanyabiashara, kwa sababu uelewa wetu sisi ni mdogo, huwa kinatusumbua.
Kama mtu ana duka la kawaida dogo, ukimwambia alipe 300,000, 500,000, hawezi kukusumbua, atalipa tu. Kwamba kwa mwaka ule yeye anauza viatu atafute milioni 300,000 akulipe, hawezi kukusumbua. Kwa hiyo mimi niombe Mheshimiwa Mbunge, kwa mji wa Tunduma ambao wafanyabiashara wa Tunduma na wananchi wa Tunduma ndio wapiga kura wako, nikuombe ulichukulie serious sana swala la sisi wafanyabiashara.
Task force ya usiku ilifika mahali kawa ni kero, yani wanakuja kama majambazi, sio kama watu ambao mna urafiki nao. Tunakuomba Mheshimiwa Mbunge, mkurugenzi anapowatuma wakaguzi atafute maafisa biashara ndio waje kukagua. Anavyowatuma watendaji wa mitaa, anatuma mabwana shamba, hawajui sheria yoyote, hawajui taratibu za biashara, wao wanachojua ni hela. Mtu anafika kwako anakudai hela, wewe sasa mimi nadaiwa hela za oh bwana sijui nini, kisa ameambiwa akatafute mapato. Sasa unatafuta mapato kwenye nini? Mheshimiwa Mbunge, hawana hata busara, wanamkuta mteja ili aje kwenye biashara. Sisi unajua namna ulivyotengeneza mpaka mteja akaja, lakini wao kwa kosa wanasema wewe huyu anayekuuzia hapa ana matatizo, wanamfukuza kama mwizi, ondoka bwana, ondoka bwana, ondoka, ondoka, ondoka. Mimi waliwahi kuamsha wateja wawili waliolala, kisa walipita usiku. Kwa ukitaka kuangalia nini kimesababisha, ni kero, faini ambazo hazizingatii kipato. Haya ndiyo ambayo Mheshimiwa Mbunge, kwa kuwa umekuja kutusikiliza, tukueleze kwamba haya bwana ndio yanayotusumbua huku, pamoja na mambo mengine ambayo wengine wataeleza, lakini kwa upande wangu nilichoeleza mimi hicho ndio kinachonikera na mtazamo wangu ndio huo.
Mheshimiwa Mbunge, hiyo kitu inayoitwa hoteli levy ni tatizo kwa viongozi wetu wa halmashauri. Nilitamani sana ungekuwepo hapa ili angalau tunapowapiga virungu wawe wanasikia. Bahati mbaya umewatuma watu wa chini chini, lakini tunaozozana nao hawako hapa. Ni kweli kuna hiyo sheria ambayo mheshimiwa hauwezi kuiondoa, lazima ukaiondoe bungeni. Imekuwa ni tatizo sana. Bahati nzuri kwamba wengine tunazunguka maeneo mengi kwenye nchi hii, hatujaiona hiyo changamoto maeneo mengine. Ni sheria ya nchi kwamba kitanda kimoja wachukua 10%, lakini namna gani wanakusanya, hapo ndio penye changamoto. Namna gani wanaichukua hiyo pesa ndio penye tatizo. Wanatoka usiku na mapolisi wanakwenda kugonga mageti, utafikiri mtu ameiba. Hiyo kitu jamani, hii nchi ni yetu wote, hakuna mtu anayekataa kulipa kodi. Kama mlivyosema kiongozi, huwezi kushindana na serikali. Kodi lazima tulipe na tutaendelea kulipa, lakini mazingira.
Wanatuambia mtu mwenye haki asipotoa risiti anatakiwa alipe faini milioni 15. Faini milioni 15, ukipiga hesabu mwenye duka unashangaa mwingine ana mtaji wa milioni 5, mwingine milioni 4, milioni 3, mwingine milioni 2. Wabajaji ana mtaji wa milioni 10, ile bajaji tu milioni 10 au milioni 9. Anapigwa faini labda 10,000 asipotoa.
Nashindwa kuelewa kwamba wenzetu wanapigia vigezo gani. Kuna lingine aligusia hapa mtu kwamba gari linatumia milioni 200, faini analipa 30,000. Sasa wa milioni 5 analipa milioni 15. Vigezo vyao hapo, maana alikuwa anatupigia hesabu za kitaalamu, sisi hatujui hapo. Inakuwaje hadi unalipa milioni 15 wakati mtu una duka la milioni 5? Hapo sikutaka kukunyonga sasa hapo. Maanake mtu una mtaji wa milioni 5 ulipe milioni 15. Basi wangesema afadhali ufe usifanye biashara.
Ukusanyaji wa kodi Tunduma umekuwa ni wa mihemko. Sasa sisi ni moja ya halmashauri ambayo inakusanya mapato kwa kiasi kikubwa, lakini sasa ukusanyaji wao hauendi kwa utaratibu. Alafu na bahati mbaya hao watumishi wa halmashauri walio wengi hatuwafahamu. Wenzetu TRA wanapofanya ukaguzi wana vitambulisho. Polisi wanapokuja kwako wana vitambulisho, wana sare, migration vivyo hivyo. Hao wenzetu wa halmashauri hawana sare yoyote na hawana vitambulisho vyovyote na hawatoi ushirikiano wowote kwamba vitambulisho vyao vikoje. Hamuoni kama sisi tunaibiwa wakati fulani na watu ambao sisi hatuwajui? Unapokaidi, fikiria mtu amekuja kuchukua kitabu, inawezekana sio mtumishi, ametumwa tu na mtu, kwa maana fitina na mtu. Amekibeba kitabu amekipeleka pale. Umefika halmashauri unamtaka mtu aliyekamata kitabu chako hayupo, ila kitabu chako kiko pale. Tafsiri yake ni nini? Ni kwamba kuna watu wamewapandikiza humo mitaani, wanakuja tu kwako. Huyu bwana inawezekana tu aliuza vyumba viwili, anabeba kitabu anakipeleka pale, lakini ukimfuatilia wewe ni mtumishi, humpati huyo mtu. Tunaomba pia nalo hilo watusaidie.
Kwanza mheshimiwa, kikawaida mimi leseni huwa nalipa mwezi wa 8 miaka yote. Ninapoenda kulipa leseni nalipa vyote kwa pamoja. Kwa nini nililipa leseni peke yake na service levy nimekuja kuchukua peke yake? Kwa sababu leseni nililipa mwezi wa 8, service levy nimekuja kuchukua mwezi wa 5. Kwa sababu gani?
Sawa, Mheshimiwa, kwanza nafikiri nakujibu swali lako la kwamba tamko limetokana na nani, lakini ameleta swali jingine, naomba nilieleze pia. Kama nilivyosema hapo awali, tunazo senta mbalimbali ambazo zinashughulikia masuala ya leseni. Issue ya service levy, control number ya service levy inapatikana pekee kwenye TANESCO, ambayo TANESCO hiyo kama nilivyosema tunatumia mfumo wa serikali tu pale ofisini. Kwa maana kwenye zile senta ambazo ziko huku mtaani hauwezi kupata control number ya service levy. Wafanyabiashara wengi hasa wa mjini, lakini sio hapa Tunduma tu, hata kule Mpemba, wale wanaoenda kupata zile huduma kwenye zile stationery hawawezi kupata control number ya service levy. Lazima wawasiliane na sisi tuweze kutoa hiyo control number ya service levy. Japo baadaye mfumo huu wa TANESCO utakapowekwa sawa, watakuwa na uwezo pia wa kufanya maombi yao ya service levy moja kwa moja kwenye akaunti zao. Kwa hiyo wafanyabiashara wengi hasa wa hapa Tunduma kwa masoko ya Manzese, soko kuu, lakini na kule Blaki, wanapata huduma zao kwenye stationery moja inaitwa Mirogena hapa Kisimani. Wengi wamekuwa wakienda wakipata control number za leseni peke yake. Kwa hiyo hata leo tukienda kukagua tutakuta kuna watu wengi hawajalipa service levy kwa sababu control number za service levy lazima wazipate ofisini kwetu. Kwa hiyo changamoto ipo, na ndio maana kakaangu Kamwambi pale alilipa leseni lakini hakufuatilia control number yake ya service levy. Kwa hiyo tulivyofika kumkumbusha, lazima muda huo umepishana, lazima leseni hiyo imetangulia na service levy itakuja baadaye. Kwa hiyo kakaangu Kamwambi ulilipa leseni kwanza, service levy ilifuata baadaye. Kwa sababu hiyo pale Mirogena huwezi kupata control number ya service levy, lazima uipate ofisini.
Uliopita ulikuwa mrefu sana, amelipa mwezi wa 8, ukapita wa 9, wa 10, wa 11, wa 12, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa tano ndo akaja akalipa service levy, karibu miezi 10.
Nikiri hilo kwamba tulichelewa, lakini kaguzi zinapita kwa muda tofauti tofauti maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo inawezekana ukaguzi kwake yeye wa kukagua service levy tulienda mwezi wa 5, lakini wako wenzetu ambao walilipa mapema.
Sasa mheshimiwa, kwa mfano mimi nataka nimuulize swali. Kuna watu service levy ya mwaka jana hawajalipa kwa sababu ya utaratibu wao. Tumeanza mwaka mwingine wa serikali. Watakapokuja sokoni wanakuta mtu hajalipa service levy ya mwaka jana, wataanza kusema kuna faini. Hivi aliyekosea ni mfanyabiashara au ni halmashauri?
Nikiri mheshimiwa kwamba hakuna mtu ambaye siamini kama kuna mtu ambaye hajalipa mwaka jana, kwa sababu tulipita karibu maeneo yote. Lakini kama itatokea niweke wazi kwamba
Anakwambia pale kuna watu hawajalipa mpaka sasa hivi.
nimelipokea mkuu, nitalifuatilia, lakini niamini kwamba
Kwa mfano hivi mmeenda kwenye soko la mitumba, manake tumevuka mwaka mwingine, ndio maana watu wamepigwa faini 50,000. Lakini kosa la wafanyabiashara, kosa la halmashauri.
issue ya faini kwenye soko la mitumba mkuu, naomba nilifuatilie kwa kina pia, kwa sababu mimi kama afisa biashara sikupewa hiyo taarifa ya faini. Lakini zipo taratibu, najua mwanasheria anaweza akatutajia kwa wale ambao Faini zipo, atatueleza kwa namna gani, lakini sisi kwenye leseni tunayo grace period ya siku 23 ambayo mtu anapewa ili aweze kuona kama ataweza kuendelea na ile biashara ama la.
Lakini mimi naamini kwamba changamoto kubwa inayotokea humu nchini naweza nikasema ni ile means ya ukusanyaji wa kodi. Yaani mimi naona hiyo ndio unaweza ukakuta kama ni changamoto kubwa. Kuna kodi kama za property tax, kodi za majengo, yaani zimekusudiwa kukusanywa kwenye majengo peke yake. Kuna kodi kama capital gain tax ambayo iko involved kwenye income tax. Na nafahamu mambo kama hayo. Sasa vitu ni vingi na ninaamini kabisa kwamba moja ya kazi kubwa ambayo watu wa TRA wanapaswa kuwapitisha ni kwenye uelewa juu ya kodi. Sasa kwa nini wafanyabiashara wengi hususan wa Tunduma tunachemka? Hatuna washauri wa masuala ya kikodi. Yaani wengi nyinyi mnafanya biashara kienyeji. Dunia ilishabadilika. Wenzetu duniani wana washauri wa masuala ya kikodi, mnawaita consultants. Kwa kama una consultant wako wa kukushauri masuala ya kikodi na biashara zako, utagombana na serikali. Wewe huwezi kutengeneza hesabu kitaalamu. Sijui kama tunaelewana. Siku moja watu wa TRA wapo hapo wata clarify vizuri zaidi. Mtu anaweza kuja kukuuliza very technical question, mauzo yako kwa siku ni kiasi gani? Mama, mimi labda kwa siku labda laki. Siku ukiuza chini sana kiasi gani? 10,000. Kati labda 50,000. Mtu anaweza aka totalize akakata pale akapata average akakukalkuletia kwa mwezi. Sijui kama umenielewa. Ndivyo ilivyo. Sasa wewe hujasoma, hujui mambo ya kodi. Akikuchaji pale utaona anakuonea, lakini taarifa umempa mwenyewe. Sijui kama umenielewa. Ndio maana ukitaka kufanya biashara kisasa lazima muwe na washauri wa masuala ya kikodi. Na mkiwa na washauri wa masuala ya kikodi hamtaona mzigo kwenye kulipa kodi. Watawasaidia kwenye vitu.